Gari linaweza likakaa au mzigo unaweza ukakaa hata miaka 30 mnautunza tu.
Na ningeomba Mheshimiwa Rais kwa
Ngoja mimi nimemuuliza hapa waziri, na aliwahi kuwa kamishna wa TRA.
Hapana, Mheshimiwa Rais. Sheria zinaupa ukomo wa muda ambao mali inaweza ikakaa na baada ya hapo inabidi zinadiwe kwa kupitia mnada wa customs.
Sasa kwa nini haya wala hajanadiwa wala hapajatangazwa mnada kuanzia mwaka 2015?
Kwa kweli kama nilivyosema, sijui, labda kamishna wa customs anisaidie kwa idhini yako.
Kamishna wa custom, kwa nini hajanadiwa au ulipewa hela kusudi usinadi ili kusudi siku tutakapokuwa tunatoa magari ya serikali na haya yatoke?
Hapana Mheshimiwa, kama nilivyosema kwamba haya magari kwa vile yaliandikwa ofisi ya Rais na sio ofisi ya Rais tu, serikali.
Kwa nini hukuandika barua kuuliza ofisi ya rais?
Huwa hayauza.
Si rais yupo?
Mheshimiwa, tumeunda kikosi kazi kwa sababu kupitia magari haya pamoja na mengine mengi ambayo yako bandarini hapa yenye matatizo kama haya. Na kikosi kazi hapana, magari ambayo hayajamaliza muda wa kukaa bandarini lakini hayajatoka Mheshimiwa.
Kwa hiyo yako magari mengi yaliyoandikwa ofisi ya rais.
Baada ya kugundua hilo, sisi tulikuja karibuni tumeona ni muhimu tukafungua tukafanya wote kwa mimi hata ambayo wanafuatilia wenyewe ni magari ya 32, kuna 28 na magari mengine manne, hayo ambayo nayafahamu.
Magari ya polisi yake mangapi? Wewe unafahamu magari ya polisi ni mangapi?
Yako ya awamu tatu ambayo hajachukuliwa, walichukua ya zamani, lakini ambayo amesema wanadaiwa ya awamu tatu yako kati ya 53 kama alivyosema.
Wa custom wanasema yako 38, wewe wa TPA unasema yako 53. Haya, usizungumze tena, umeshakosea. Sasa nafikiri ninyi ni mashahidi wote, mnaweza mkajua nchi inavyochezewa. Haya magari siri yake nilikuwa sasa. Nataka TCB, polisi na vyombo vingine vyote kwa kushirikiana na Wizara ya Uchukuzi, Fedha, nipate majibu ya magari haya ndani ya siku 7, kwa sababu yamekaa tangu mwezi wa 6 2015. Nataka nimjue mmiliki. Magari haya yamefichwa kutoka bandarini kule kuja yakafichwa hapa, na actually magari haya yaliitwa pamoja magari ya serikali, na treni ilikuwa siku magari ya serikali yakitolewa. Sasa sitaki kutaja ni ya wizara gani, na haya nayo yatoke. Hiyo nawapa tu crew kama preamble, lakini nataka mfanye juhudi chini, wapatikane hawa wote na wapatikane wale waliohusika, kama kweli wako kwenye ofisi ya rais muwapate, kwa sababu hatuwezi tukaenda tu kwa mchezo huu. Matapeli wanatoka huku wanaandika huu ni mzigo wa ofisi ya rais. Wamejua sasa hivi hawawezi wakacheza vyovyote, wamekuja wanayaficha hapa, na ile treni aliyekuja akayatoa yalikokuwa yakaja yakafichua hapa. Nina uhakika TRA na TPA mnafahamu. Kwa hiyo nataka mfanye tayari ndani ya siku 7, lakini nitoe wito kwa mawaziri wangu, nisiwe nakaa mpaka mimi nakuja kuvumbua wakati wizara ni zenu. Hii inaonyesha hamfanyi kazi zenu, hamwabani watu wenu walioko. Ninafahamu sasa hivi bandarini na TRA imeshaanza mchezo ule ule wa zamani. I have all that information. Business imeshaanza kurudi as usual. Sasa ninyi mawaziri mnatakiwa muwe mnavamia, mnatakiwa mtumie informer wenu, sio mimi nifanye kazi zenu. Fika hapa mnaniambia leo ndio nimesikia, huyu leo ndio nimesikia, wakati watu wenu hawa wote wapo na mnawasimamia ninyi. Sasa sitaki nizungumze mengi, fanyeni hili wote, mshirikiane wote wanaohusika, watu wa custom, watu wa uchukuzi, watu wa nini. Nataka nijue walioagiza magari.